Na wanawake na vijana walio katika mazingira magumu kutoka kaunti zenye hali duni kiuchumi wapo tayari kunufaika na mipango mbalimbali ya ujasiriamali inayoendeshwa na jamii na hufanyiwa na washirika mbalimbali. Miradi hiyo ya ujasiriamali kwa mujibu wa washirika hao ni pamoja na kuongeza thamani ya sanaa ya kilimo na mitindo na nguo zinazozalishwa na wanawake wasiojiweza na vijana. Alijitokeza wakati wa uzinduzi wa wakfu wa Caroline Kinoti CKF hapa jijini Nairobi, tukio ambalo lilishuhudia mashirika mbalimbali kutoka sekta ya kibiashara na nafasi za kijamii kurahisisha ushirikiano wao ili kufikia mkondo mzuri wa kuwezesha jamii.
Accountability, there's transparency. You've seen we're investing heavily in technology so that we are transparent, so that we are traceable, so that you can connect with her who cannot come here. Because through connectivity, we link to market. Are we clear? Please engage. We engage with very many other luxurious items. This is not too much to ask.
I've seen how economic empowerment can change lives. Women play a vital role in our economy, but they often face barriers that hold them back, and I think we had some of them here. In Kenya, women manage 70% of all our smallholder farms. And it was good to see the men here who are growing cotton. But many of these smallholder farms are by women and make significant contributions to agriculture, yet often lack access to the resources they need to succeed. This is a challenge we must tackle together.
In everything that we do, that the passion translates to something that we love to do, and then most importantly, connect it with the communities, connect it with other people.
Naam, katika masuala ya kilimo mtazamaji, ni kwamba wadau katika